Kiroho unaendelea kuelewa mpaka sasa. Sura ya 41, Mwanzo sura ya 41 kwa baadhi ya mistari. Tukianza na mstari wa 15 kwa wenye Biblia unasema, Farao akamwambia Yosefu, mimi nimeota ndoto, lakini hakuna mtu aliyeweza kunitafsiria. Nimesikia sifa zako kwamba wewe ukiambiwa ndoto unaweza kuitafsiri. Kwa namna moja ama nyingine, jinsi mimi nilivyo naweza kuelezea hapa ni sifa za Mungu ambazo zinaonekana. Sio lazima wewe uwe unajitangaza au unajisema kwamba mimi naweza kufanya hichi, lakini kama ndani yako kuna kusudi la Mungu, basi hata kama mtu aliyepo mashariki, magharibi, ataelezea tu kusudi la Mungu kupitia wewe. Kwa hiyo Farao hakujua kazi ya Yosefu, hakuambiwa na Yosefu kazi yangu ni nini, lakini kupitia watu walimwambia kwamba Yosefu ana kazi ya kutafsiri ndoto na Yosefu ana uwezo wa kukwambia juu ya ndoto yako. Kwa sifa za Mungu hazijifichi. Hata kama wewe unahisi hichi kitu nafanya lakini sina uhakika nacho, kuwa na amani. Ila ipo siku Mungu atakuinua kupitia mtu fulani. Atamwambia huyo mtu kwamba kuna mtu fulani anaweza kufanya hichi kitu na atakuja kwako kama ilivyotokea kwa Yosefu. Lakini pia tukienda kwenye mstari wa 32 unasema, ndoto yako ilirudiwa mara mbili kwa mifano inayofanana, kukuonesha kwamba Mungu ameamua naye atatekeleza jambo hilo karibuni. Nimeugusa huu mstari na kwa namna ambavyo nimeielewa ni kwamba mara nyingi hatuna yale mazoea ya kudili na zile ndoto ambazo tunakuwa tunaziota. Sio ndoto zote sawa zinakuwa zina tafsiri ambayo inahitajika kimungu, lakini kuna namna mtu unakuwa unaota au hata kimawazo, sio lazima uwe umelala, ila ukikaa tu ukitulia kifikra, kuna kitu kinakujia. Yaani kwa mara nyingi kinakujia. Tusiweke tu sawa upande wa kimungu, hata kama kwenye masuala ya kimaisha, kimaendeleo, kibiashara, kielimu, kwamba kila muda kuna wazo hilo linakujia zaidi ya mara moja. Usiliache. Ni ishara ya kuonyesha msisitizo kwamba kuna kitu kinakaribia kutendeka juu ya hayo mawazo, maono ambayo unayapata. Pia tukienda mstari wa 40 unasema, wewe ndiwe utakayesimamia nchi yangu na watu wangu wote watakuwa chini ya amri yako. Mimi tu ndiye mkuu kuliko wewe, kwa kuwa nakalia kiti cha kifalme. Kabla ya Farao kwenda kumfuata Yosefu kumtafsiria ndoto yake, Yosefu alikuwa mfungwa au mtumwa. Lakini baada ya ule uwezo wa kimungu ulioko ndani yake, Farao mwenyewe alimuinua kutoka kwenye ngazi ya chini ya utumwa, ya ufungwa, mpaka akamleta kuwa mkuu wa nchi ile. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, katika kila hali ambayo unakuwa nayo, hasa hasa hali ya yaani chini, aidha mawazo au unakuwa kwenye hali ngumu ya maisha, hali ngumu ya kielimu, hali ngumu ya kiimani, namna yoyote ile, jua kwamba ipo siku utasimama na kuwa mkuu katika kile ambacho kilikuwa kwako ni tatizo. Kama swala la kiimani, wote hatukujua kama tutapata darasa la Biblia, lakini kwa uwezo wa Mungu tumepata darasa la Biblia, na kupitia hili kuna ambao wataongezeka viwango katika kuelewa Biblia, kuitafsiri na pia katika kuishi pia kiimani. Hata kwenye swala la maisha, kazi, elimu, hautakuwa wa mwisho siku zote, na katika kupitia mambo ambayo unapitia, changamoto, ipo siku utakuwa mkuu katika hayo matatizo au changamoto. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante.
Asante.